Jina langu ni Caroline Murwani Ombasa. Nyumbani ni Kisii County, South Mugirango. Nimezaliwa na familia ya Daniel Ombasa na Rose na Bezira. Mimi ni mtoto wa pili katika familia yetu. Tuko wasichana watatu, mvulana mmoja. Mimi ni msichana wa pili. Saa msichana mkubwa ameshamaliza college ya walimu wa primary, na mimi nilifika form 4, sikusonga mbele. Na msichana wa tatu saa hii ndiye ako form 4 Kanyimaji Secondary School. The last born kijana saa hii ndiye ako Machakos University anasomea electrical engineering. Saa wakati katika familia yetu sisi tuliachwa na wazazi wetu tukiwa wachanga sana. Mzazi, baba yetu alikufa 2001 hata kabla hatujaanza hata shule, na mama akakufa 2003, akatuacha tu hata tukiwa nursery school. From there mwenye alitusaidia ndugu ya baba yetu akatuchukua kama watoto wake, akaanza kutufunzia hapo tu. So from there pia anko yangu alikuwa tu anapiga mari anatuchukua shule, na hapo kupata chakula ni kazi ngumu, kwa yeye alikuwa na familia yake, ni ngumu kulinda familia mbili. Sasa yeye huyu alikuwa na huruma tu, lakini ya kuchukua hao watoto wa orphan wakae kama watoto wake, chenye anapata ndio tunakula, kama hakuna tutalala njaa, tunavumilia. Sasa tulichukuliwa katika shule ya msingi ya primary sisi sote na watoto wake wao walichukuliwa academy school. Najua hutakataa, unachukuliwa penye unastahili ili uongeze masomo. Sasa from there penye tuliwekwa hapo primary school, tukaingia tukasoma tukafika class, sistangu akafika class 4 na mimi nilikuwa class 2. Mwishowe maisha ikakaa ngumu. Najua mzazi, mama mzazi si mzazi wako hawezi kulea vizuri kama mamako. Ikabidi shosho yetu akatuchukua kwa sababu aliona jinsi tulikuwa tunateswa, akaona tu wacha tuchukue atulishe chochote chenye tutaweza pata. Venye alituchukua hiyo maisha sasa ikakaa ngumu, kwa sababu mnatoka shule mnakuja mnajipikia, ni shamba yenu nyinyi ndio mnalima mpate chimo ya kukula. Tukavumilia hiyo maisha tu sasa tukazoea. Kama tukipata ameshatengeneza uji, hiyo ndio tunakunywa, tunarudi shule. Na hapo wakati wa shule kuenda shuleni, watoto tu wanawacheka, hata ukipima viatu vya watoto wengine unaambiwa unapima kiatu chenye hujawahi vaa kwa mguu wako. Hapo hatukuwa hata na kiatu. Hiyo maisha ilikuwa ngumu. Tukasema Mungu haachi mcha wake. Tukaendelea tu kusoma na tulikuwa so clever, hatukuwa tunakaa last, tulikuwa tunachukua tu position one. Sasa tukiendelea, sistangu akafanya class 8 kwa hiyo shule, akapita vizuri, akaitwa Mariwa Secondary. Hapo sasa ndio anko akagharamia hiyo school fee na marelative wengine ili wasaidiane, akaweza kumaliza shule. Venye amefika form 4 na yeye akakaa nyumbani, hakuna mwenye anamsupport apate aende any course. Akakaa nyumbani one year, akakaa 2 years nyumbani akifikiria kama wataweza mchukua any course, kwa sababu alikuwa na B minor. So kutoka hapo Akadecide kuolewa. Kuolewa sasa hapo penye aliolewa ndio wakaona tu that grade ilikuwa nzuri kwa kuendeleza masomo. Aka nini hao bwanake, mama ya bwanake akasema mchukue college ya ualimu apate something grade yake yenye maisha yake ataweza kuwa ikimsaidia siku zijazo. Alimaliza hiyo school, alimaliza hiyo college ya ualimu. Saa hii anafunza, anaishi huko Nairobi. So mimi nikafanya class 8. Ilifika hadi sasa hatulipi chochote kwa school, kwa shule. Walimu sasa wakakataa tusiende hata nyumbani kukula. Wakaanza kutupikia kwa shule, tunakula chakula cha walimu kwa tulikuwa tunachelewa. Kufika hapo sasa nikafanya for class 8, nikaacha hao watoto wetu nyuma wawili. Na mimi nikapita nikapata 264. Nikachukuliwa hadi school yenye ilikuwa near tu hapo nyumbani. Nikasoma tu, huyu uncle tu ndiye alikuwa na struggle, analipa school fee na akiomba msaada kwa watu wengine marelative wake. Nikasoma hapo nikafika form 4. Venye nilifika form 4, nikapata D+, nikakaa nyumbani. Venye nilifika hapo form 4 sasa masomo yangu ikaishia hapo. Nikiwa class 4 nilikuwa na 10 years, nilienda circumcision, the second stage. Circumcision ni stage ya kupitia kama sisi wana wa Kisii, kupita kutoka utoto kwenda ukubwa, msichana sasa unaitwa msichana. Saa hiyo circumcision ilikuwa inaonyesha kuwa sasa wewe si mtoto tena, wewe ni mtu mkubwa, lazima upitie hiyo stage. Sasa ili wakati ilikuwa imefika hapo, na ilikuwa inafika wakati kama wakati wa December inasema sasa wasichana wamama wanatafuta wasichana wenye wanaenda circumcision the same age, tunaenda. Hiyo ni stage tu tulikuwa tuna follow kama kupita tu usichekelewe na wengine, wewe umekaa mkubwa bado huja circumcise. Sasa ukisha circumcise na wewe uko na proud of wewe ni msichana, hauna aibu. Kupitia hapo sasa circumcision ndio tukaendelea maisha nyaka. Sasa utawasolewa kwa sababu sasa ni msichana. Na hiyo age ambayo tulikuwa circumcised ilifika sasa Wakisii, kama kimila chetu cha Wakisii, watu wengi walikuwa wamesaacha kutahiri wasichana wakubwa. Kwa si kitambo walikuwa wanatahiri wasichana wakubwa wenye wako ready to marry. Sasa katika wakati tulikuwa tumeenda circumcise, hiyo wakati tulikuwa tumeanza kuchukuliwa sasa wachanga, si wenye hata wamejua what is a boyfriend. Ni sasa wao walikuwa wanapitisha like a stage. Kwa sababu msichana mwenye ako class 1 2 3 hawezi olewa, unaendelea tu na masomo, lakini umepita hiyo stage. Kimila cha Wakisii kabla ya nini ni masomo kuendelea mbele, walikuwa wana circumcise wasichana wakishajua kila kitu, hata ukulima anajua hata kazi ya nyumba yote, ndio wanamcircumcise kabla. Wakati ameshatahiriwa, anaanza kutafutiwa bwana, sasa amekaa msichana mwenye anajua kila kitu, anaolewa. But wakati masomo sasa ilianza, kila mtoto aende shuleni. Sasa ilibidi watu walikuwa wanatahiriwa wakiwa wachanga kuanzia miaka 10 to 15, ili hao hawastahili hata kuolewa, watajua kila kitu, inabidi wanaendelea na masomo. Si eti kitambo walikuwa wanatahiri hadi 18 unaolewa tu. Wakati nilitahiriwa nikiwa class, nilitahiriwa mwezi wa 12. Ikifika Januari nikaendelea na masomo yangu kama kawaida, nikijua nimeshapita the stage 2. Nikaendelea tu na hiyo masomo hadi nikafika form 4. But Wakati nilifika form 4, nilifanya form 4 2015, nikapata grade yangu D+. Nikakaa nyumbani. Nikakaa nyumbani 2 years nikingojea kama wataweza nichukua any course, but ilifika penye uncle yangu anasema ameishiwa na pesa. Nikakaa 2 years hiyo kwa nyumba nikifikiria nitafanya nini. Mwishowe nika decide tu hakuna option hapa, ni heri nikaolewe nikaende tu nipata hata msaidizi yoyote mwenye ataweza nisaidia anichukue any course. By now sijapata any course.